Wale wale kwa sababu bado wana mapenzi ya timu yao, hao hao wangeendelea kusema tunakusupport, let's go. Lakini bado ukiiacha kauli inaning'inia, alafu hoja imewekwa mezani, unapotaka kujibu usimshambulie mtoa hoja. Hawa huku unawaita kwamba wana nia mbaya, hawa ni watu wa hoja tu.
Washamaliza kutoa hoja yao.
Hoja iko mezani pale, jibu hoja.
Usitoe maelezo.
Simshambulie mtoa hoja.
Kwamba hawaitaki.
Jibu miogo hiyo.
Wewe jibu kuhusu miogo.
Nani mla miogo?
Ilikuwaje? Nani mla mihogo na ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Basi hoja ile ikijibiwa, jambo linafanyaje?
Laisha hilo.
Linamalizika.
Wao umesema kweli.
Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 nafikiri Jakaya Kikwete aliwahi kusema kwamba hoja haipigwi konzi, inajibiwa tu.
Hata siku moja.
Unatakiwa uijibu hoja. Hoja iliyoko mezani ni watu kuitwa wala mihogo.
Ndio hoja.
Usiende kwamba kuna watu haitakii mema timu yetu. Hiyo sio hoja. Ni kwamba umewaita watu wala miogo. Tujibie hoja, tutoke hapo tuende sehemu nyingine. Hofu iko.
Asante.
Shughuli imeiva hii. Usajili nakumbuka ule kocha wa Taifa Stars, kocha wa Yanga yule. Wa Taifa Stars aliondoka kwa Simba yule.
Alifanyaje?
Aliongea maneno yake kaita watu ngedere, kocha kaondoka.
Kocha wa Young Africa.
Wa Yanga yule.
Yanga.
Wa Young Africa.
Aliwaita ngedere watu.
Na misimu miwili tu nyuma.
Neno ngedere mpaka leo kazi kapoteza. Sasa hivyo alimpa lake yule.
Ameshinda ni yule anaitwa Luka Emel.
Ndio baadaye yule.
Ndio alikwenda FIFA.
Ndio.
Kilichompoza ngedere.
Alikwenda FIFA na ameshinda kesi, anatakiwa kulipwa.
Katuza ngedere kafukuzwa kazi. Usiku mmoja, yaani masaa 48 tu. Miogo haya bwana Yesu, hiyo miogo yako hiyo.
Yanga bana. Hiyo miogo yako.
Uile, uikaange, uichome, uchemshe, uchome. Pambana nayo bwana Yesu, miogo yako hiyo. Sisi tutakukabidhi. Basi NMB Bank wanakuambia sisi tunateleza tu huko, hatuna mbambamba. Wao wanateleza namna hii kwa sababu mshiko fasta ni mwendo wa kidijitali, ukitaka wa miogo kweli hiyo sio. Alafu hao wanaambia kuna watu wanatokea mema. Hao watu wana miogo hao ndio wao wanakujitetea kwao tena. Mimi sijamuelewa hiyo. Kwamba ana msamaha bwana.